Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Ashukuriwe Mungu kwa uzima na afya aliyonipatia. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndugu zetu Waislamu wanasema Allahu Akbar, kwa maana Mungu ni mkubwa. Niongee neno moja kwamba maisha siyo bahati, bali maisha ni kanuni. Pambana sana, furukuta sana, usiamini kwamba maisha ni bahati, yani utaamka tu ghafla binivu basi automatic utajikuta ni tajiri, automatic utajikuta ni umebadilika jina. Hapana, bali amini hivi kwamba maisha ni kanuni, maisha ni upambanaji, maisha ni ufurukutaji. Usimwone mtu wa aina yoyote kafanikiwa ukajua alipita kirahisi rahisi tu. Hapana, yaani awe alifanikiwa kwa njia halali ama kwa njia haramu isiyo halali, jua alipambana. Yaani hakuna mafanikio yanayoweza yakaja kirahisi rahisi, kivyepesi vyepesi, hakuna, hakuna, hakuna. Bali maisha ya aina yoyote, ya aina yoyote huja kwa kupambana sana, huja kwa kutumia akili sana, huja kwa kucheza na akili sana. Yaani hauwezi tu ukafanikiwa ghafla binivu basi ukajikuta ni automatic jina limebadilika automatic, umekuwa tajiri, umekuwa hivi na hapa na pale. Ni automatic. Lazima mafanikio huja kwa kupambana, huja kwa kuamini Mungu, lakini pia pamoja na kuamini Mungu na kupambana sana, na kupambana sana. Tunaosoma ndugu zetu kwenye Biblia hawakufika kwa namna nyepesi, hawakupambana kwa namna nyepesi. Ni kweli waliamini Mungu, ni kweli lazima uamini Mungu, uamini katika Mungu, kwa sababu katika kupambana haupambani kwa akili zako. Kuitumia akili au uitumia akili kwa akili zako. Upo na msaada wa Mungu unaokuwezesha kupambana ama kufika hatua unayo ama unayotaka kuifikia ama unayoitaraji kuifikia. Napenda sana kumsoma huyu ndugu yetu katika Bwana Paulo, gwiji Paulo, kwa sababu ni moja ya mtu ambaye hakuamini kwamba, yani hakuamini maisha ya kuishi kimtelezo, kiholela, kimtelezo, hakuamini hivyo. Ni Paulo huyu aliyemcha Mungu, lakini Paulo aliyehubiri Injili, lakini Paulo aliyepiga kazi, hakumlemea yoyote, bali yeye ndiye alikuwa kiuvuli wa wengi. Ni Paulo aliyeshona mahema, ni Paulo aliyeishi katika nyumba ya kupanga, lakini ni Paulo aliyekuwa furaha, faraja ya wengi. Alikuwa ni Paulo aliyezunguka huku na kule. Alikuwa ni Paulo ambaye anasemaje hapa katika Wathesalonike wa pili 3 ule mstari wa 6, anasema ndugu, tunawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. No, ile pale mbele 7 anasema mnajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu. Anathibitisha hili, anasema hatukwenda bila utaratibu kwenu, kwa maana lililopasa kulitenda tulilitenda. Mtu hatukushikamana na heshima tunayoheshimiwa kwayo. Kila lililopasa tulitende tulilitenda. Yaani halikujalisha hili haitakiwi afanye mtu mwenye hadhi fulani, lakini yote tuliyafanya.
8 anasema wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulifanya kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Sasa mimi naongea nini? Naongea kwamba maisha sio bahati, maisha ni upambanaji, maisha ni ufurukutaji. Usiamini katika bahati. Bahati ikakutage mbele wakati upo unapambana sana, wakati upo unapambana sana. Wengine wanaamini katika vitu vya muujiza. Hapana, muujiza sio kitu unachokitegemea, unachokitaraji. Ndio maana wengi, asilimia kubwa wengi wanapiga kazi, wanapambana na maisha kwa namna ya kawaida sana, akitaraji na kutumaini kwamba muujiza unakuja, muujiza unakuja. Hapana, muujiza ni kweli unaweza ukakujia, lakini haukujii kwa sababu wewe umeusubiri. Muujiza unakujia ghafla bin vu, yani wewe haukujua hata kama utakutana na huo muujiza. Katika harakati za kupambana na hapa na pale, basi unakujia tu ka. Hicho ndo muujiza. Vitu ukiviamini, ukingoja, ukivisubiri, ukitaka upate vya kimuujiza muujiza, vitaondoka kwa miujiza miujiza, kwa sababu haujatengeneza msingi ulio imara. Tengeneza msingi ulio imara. Ndio maana nimesema kwamba usiamini katika maisha yako, usiamini bahati, vitu vya bahati, kufanikiwa kwa bahati. Amini katika kupambana, amini katika kupambana, lakini pia katika Mungu. Nadhani niishie hapa. Ya kuongea ni mengi, nitaongea kwa wakati mwingine tena. Asante kwa kunisikiliza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Amen.